Ilikuwa ni siku ya sherehe za maadhimisho ya kilimo cha mazao ya mikunde iliyofanyika wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma, ambapo imeelezwa uzalishaji wa mazao hayo bado upo chini.
Tumeanzisha mashamba darasa 10 katika vijiji 10 vya kata 5, ambapo mashamba darasa hayo yanatumika kuwafundisha wakulima vijijini kuhusu kanuni bora za kilimo na kilimo hifadhi kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu mgeni rasmi, mashamba darasa hayo yamekuwa na ufanisi mkubwa sana, ambapo zaidi ya wakulima 1300 wamejifunza kuhusu kanuni bora za kilimo na kilimo hifadhi kwa mazao ya maharage, ambapo ni maharage lishe, mahindi, mihogo, viazi vitamu vya lishe na alizeti. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo hayo yamekuwa na ufanisi mkubwa katika kuwajengea uwezo wa wakulima kama ilivyo baadhi bidhaa, kama ulivyoona bidhaa zilizoletwa hapa, nyingi zinatumika, nyingi zinazalishwa, tuseme choroko, maharage, kunde, mbaazi, njegere na kadhalika.
Katika sherehe hizo, baadhi ya wakulima wameeleza kunufaika na elimu walioipata, ikiwa ni pamoja na kuongeza uzalishaji, na changamoto kubwa ikibaki ni ukosefu wa masoko ya kuuza bidhaa zao.
Kilimo cha kisasa kina gharama kubwa mno, kwa sababu wanasema wastani wa shilingi 80,000 kwa eka moja, kwa sababu unapanda kwa vipimo, unachukua muda mrefu, bado chakula, kwa hiyo bado mbegu, unajikuta gharama ni kubwa mno. Sasa kuja kwenye biashara sasa, masoko wanakuja kununua kwa gharama ndogo, unajikuta hata mtaji wako unashindwa kupatikana.
Na ninyi kama wadau wa kitu hiki mjitahidi sana kutuunganisha na watu wa serikali kwa angalau kwa kututafutia sehemu ya kuyauzia hayo mazao yetu ambayo tunakuwa tumevuna.
Mara baada ya kutembelea mabanda ya mazao ya mikunde, kaimu mkurugenzi wilaya ya Uvinza alitoa wito kwa maafisa kilimo kutafuta masoko, huku wakulima wakitakiwa kuongeza uzalishaji wa mazao hayo.
Ya choroko kwa maana ya mbaazi, Wahindi wanatumia sana. Kwa hiyo namna tu ya kuwaunganisha na wafanyabiashara, ukiwa na biashara ya uhakika watafuata, lakini kama wanaolima ni wachache, kinachopatikana ni kidogo, ni ngumu kumshawishi mfanyabiashara kumtoa Dar es Salaam aje Uvinza kwa ajili ya kufuata magunia 10 15 tu ya choroko. Kwa hiyo tuendelee kuhamasisha watu, masoko yapo, namna tu ya kuwaunganisha na wafanyabiashara. Kwa hiyo niendelee tena kuwatia shime wataalamu, tuendelee kuhamasisha wakulima waweze kulima.
Ikiwa ni kipindi kifupi kilichopita, wakulima wa mazao ya mikunde walipatiwa elimu ya kilimo bora cha mazao hayo kupitia ufadhili wa FAO.